بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na darasa letu la risala At-talaqu asbabuhu wa ilajuhu, talaka na sababu za watu kuachana, kadhalika na tiba yake, cha Sheikh Abu Furaihan Jamal Ibn Furaihan Al-Harithi rahimahullahu ta'ala. Na tulisoma katika sababu miongoni mwa sababu, tukaishia sababu as-sababu rabi ashara, hiyo ndio tuliishia. Lakini kabla hatujaendelea katika sababu ya tatu, sababu watu wana vitabu kwa ajili ya faida. Sababu hii nakumbuka nilitolea maelezo kwa ujumla, sikutoa maelezo ya tafsiri. Al-ijbaru ala zawaj, kulazimishwa juu ya kuoa, kumlazimisha ima ni mmoja awe mwanamke au mwanaume. Sehemu ambayo nakusudia katika maelezo haya aliposema katakunu alfatatu mujbaratan, izikana binti ndio mwenye kulazimishwa. Katakunu alfatatu ajbaraha waliduha, izikana binti akalazimishwa na baba yake, au ajbaraha ikhwatuha au ikhwatuha, akawa amelazimishwa na ndugu zake. Sawaan, nukta hiyo sasa, sawaan ibn ammiha ibn khalatiha. Nikatoa maelezo sawa sawa kuwa ni wale ndugu, ima baba zake wadogo au baba zake wakubwa, au yani mtoto wa babake mkubwa au mtoto babake mdogo au mtoto wa shangazi yake au mjomba wake. Sikutoa tafsiri, nikatoa maelezo. Katika kurejea nikakumbuka hilo jambo, lakini jana ikawa hakuna darasa. Kwa maana kwa wale wanaandika tafsiri, ibn ammiha ni mtoto wa baba mdogo, ammi, nakusudia neno ammi au khala. Am ni baba mdogo au baba mkubwa, baba mdogo au baba mkubwa. Kwa maana am ni ndugu wa baba na ammatu ndugu wa baba wa kike, ammu ndugu wa baba wa kiume. Kwa hiyo ukisema ammatu kwa maana ni shangazi, ama khala ni mama mdogo au mama mkubwa, khalu mjomba. Kwa hiyo andika kama unaandika kwa ajili ya faida. Nadhani imeeleweka hapa eh? Aina. Kwa anasema asababu alkhamis ashara, sababu ya 15, akasema almutamarridatu, mwenye kujitia ukubwa. Almutamarrida ni yule ambaye mwenye kujitia ukubwa, aliyepituka katika ukubwa. Akasema aidan hunaka zawjatun mutamarridatun, asema vile vile kuna mwanamke ambaye anayekuwa juu ya mumewe. Mutamarridatu Azzaujatu mutamarridatu hiya allati tatamarradu, yule ambaye anayekuwa juu ala hayati zawjiha, juu ya maisha ya ndoa ya mumewe. Anapokuwa katika maisha ya mume wake anamtawala katika maisha ya mume. Fahiya la tarda bil faqri, na yeye haridhii ufakiri. Katika miongoni mwa mambo ambayo inayopelekea kwamba yeye kuwa juu, hakubaliani na jambo la ufakiri. La taqna'u bil qalili, kadhalika hatosheki, hakinai na kichache kile ambacho kinachopatikana katika maisha ya ndoa, hakubaliani na hilo jambo. Anaona kwamba inakuwaje maisha haya, mbona wengine wanaishi maisha haya, wanaishi vile. Ndio ukipatiliza utaona baadhi ya wanawake wanakuwa wanawashurutisha waume zao kwa sababu ya mazingira ambayo wanayoishi, na hasa katika nyumba za kupanga za mikusanyiko zile. Kuna zile nyumba ambazo watu wanaishi, unakuta nyumba zinaelekeana milango, au ile sehemu ya nyuma wanaitumia watu wote, wapangaji wote wanatumia nyuma, kila mmoja kaeka jiko lake pale, mwingine anapika hapa. Kwa hiyo huyu anaona yale maisha ya wengine, leo umepika nyama, kesho akapika samaki, kesho kutwa akapika maharage, kesho kutwa akabadilisha hivyo maisha haya. Kama ni asubuhi wakatumia mikate ile ya hali ya juu, ile ya bei ambayo imetiwa maziwa, lakini mumewe aita mihogo, mboga ataleta dagaa. Siku nyingine asubuhi ataambia akachume kisamfu. Sasa hiki kisamfu chuma mpaka lini sasa? Kwa hiyo maisha ni hayo, anaona maisha gani sasa haya? Yale maisha yanayoishi watu wengine ndio wanaona maisha ya maana, na ndio utakuta baadhi ya wanawake anamtoa maana mumewe. We mume gani basi? Maisha yenyewe ndio haya, mbona fulani anaishi maisha haya? Hata basi hata siku mbili mbili huwezi kujitahidi. Sasa ajitahidi atoe wapi ikiwa maisha yenyewe ndio haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qad aflaha man aslama, amefaulu yule ambaye alijisalimisha. Waruzika kafafa, na akaruzukiwa kile ambacho chenye kumtosheleza. Waqana'ahu Allahu bima atahu, na Allah subhanahu wa ta'ala akamkinaisha kwa kile ambacho alichompa, alichopewa na Allah akakinai, huyo amefaulu mbele ya Allah. Kwa hiyo ukapata mke ambaye hana qana'atu nafsi, ni mtihani kubwa. Allahu almusta'an. Kwa anasema la taqna'u bilqalil, hatosheki na kichache, bali almazidi bikathrati almutalabati bilkamaliyati, bali yeye anataka wingi, anataka hiki, anataka kile, anataka vitu kwa ukamilifu wake, anachokifikiria akipate. Haya ndio ambayo anahitajia. Wal umuri almaliyati, kadhalika na mambo ya mali, anataka mambo ya mali. Wa adami sabri ala qillati alwad'i almali, kadhalika kutokupatikana subira juu ya kupungukiwa hali za mali, uchache wa mali, ikawa pengine maisha yanapelekea akawa siku zingine hakuna kitu, yeye hana subira katika hilo. Mkuja kunilaza njaa hapa, ukuta mwanamke anajibu majibu hayo, maisha gani haya? Si bora urudishe kwetu basi, mimi kwani kwetu nilikuwa nalala njaa. Lakini hajiulizi kwamba kule nkwao na hapa nkwako sio kwenu. Na pengine maisha aliyokuwa anaishi baba yake alivyoanza haya kwetu yana nafuu, na pengine anayajua maisha ya baba yake au haijui historia ya kwao, lakini akishaolewa, kwa sababu kwao kuna maisha fulani hivi, anataka maisha ya juu, maisha ya mabadiliko, anakuwa anampelekesha mume. Hakubaliani na suala, hawi na subira kutokana na uchache wa ile hali ya kimali. Wa adami sabri ala alwad'i sihi, kadhalika kutokupatikana subira kutokana na hali ya kiafya, ima mume anaumwa kila wakati au watoto wanaumwa, Au yeye mwenyewe anaumwa, hawezi kukubaliana hilo jambo. Inakuwa kila wakati analalamika, toka mimi nimeolewa hapa mtihani, kuumwa tu. Hii nyumba gani sasa imekuwa mtihani, sasa ndoa gani hii? Kuwa na subira, ndikana as-sabru. Asema hiya bidhalik tadghatu ala zawjiha hatta yunafidha laha raghabatiha wa talabatiha. Asema na yeye sasa anachokifanya, anamtia pressure mume, dhagt, anambana. Adhagt kutia pressure, dhagt ni kubana. Kwa hiyo anambana mume. Mume akifanya hivi yuko naye, akifanya hivi yuko naye. Wa hiya bidhalika tadghatu ala zawjiha, anamtia pressure mume wake, anambana mumewe, hatta yunafidha laha raghabatiha wa talabatiha, mpaka amtekelezee yeye vile anavyovitaka na yale matashi yake anayoyataka. Kila anachokitaka ataka mume wake lazima akitekeleze. Fatutalibu zawjaha bima la yastati'u, anamtaka mumewe katika kitu ambacho mume hakiwezi. Fahiya tabhathu an nafsiha, anachokifanya basi na yeye ni kupekua nafsi yake, anajitazama nafsi yake, mapungufu yake yakoje, yako wapi? Mbona mimi ni mwanamke ambaye nimekamilika? Kila akijiangalia hivyo anajiona amekamilika. Wa saadatiha, kadhalika na utukufu wake, furaha yake, hicho ndicho anachoangalia, haangalii kitu kingine. Wa saadatiha faqat, na ule utukufu wake basi, haangalii mambo mengine. Masala ya mambo kwamba wewe huwezi, anakwambia kwa nini umenioa kama ulikuwa unajiona huwezi kunihudumikia kile ambacho unachokitaka. Wala tuhafidhu ala zawjiha, na wala hamuhifadhi mumewe, au baitiha, au nyumba yake. Wa kathira ma tantahi hadhihi azijatu bitalaqi, wa kathira ma tantahi hadhihi zijatu bitalaq, mara nyingi ndoa hii inaishiria katika talaka. Hii ndoa mwisho wake huwa ni talaka, hakuna kingine, kwa sababu mke anakuwa hana subira. Yeye anachotazama ni maisha yake yale ambayo anayafikiria katika nafsi yake, na suala la kuumwa ni kadari za Allah. Kuna watu Allah amewapa mitihani, wao wanaumwa tu, akipona ugonjwa huu anaumwa ugonjwa, na sio ugonjwa mkubwa, lakini anashughulishwa na maradhi madogo madogo tu, mpaka inafikia hatua hata ule muda wa kusema atoke akatafute akafanya asbabu pia anashindwa. Haya ni mitihani Allah anawapa. Lakini pia mitihani hii inakuwa ni mitihani midogo. Kuna wengine Allah amewapa mitihani mikubwa ya maradhi makubwa. Kuna watu wana maradhi ya moyo, ana maradhi ya figo, figo zinasumbua, mara unaambiwa figo moja na kadha, mara unaambiwa moyo sijui una maji, mara sijui unaambiwa sijui bandama limefanyaje, Allahu almustaan, mara ini sijui imefanya kitu gani. Watu wana matatizo na maradhi, na haya maradhi hayana mtu mwenyewe. Kuna watu maalumu maradhi, hakuna jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akampa maradhi, mitihani ya maradhi mtu yoyote. Kwa hiyo jambo la msingi ni kusubiriana. Na ndio maana utakuta baadhi ya watu, kwa mfano kama huu ambao Sheikh akautoa, inatokea kwa mwanamke anakuwa hivi, lakini pia wapo baadhi ya wanaume anamuoa mwanamke pia naye anakuwa hivyo hivyo. Mwanamke mara kaumwa hiki, mara kaumwa kile. Lakini kuna mwingine haumwi maradhi ambayo yanatibika hospitali, ni maradhi pengine ya maradhi ya mashaitani, ashayatin. Inawezekana akapatwa mas, sihr, uchawi, au hasadi, ain, ikamkumba, ikamsumbua, ikamshughulisha. Kwa sababu kijicho hasadi, Mtume salama anasema ngamia anapelekwa kwenye chungu, mwanadamu anaingia kaburini kwa sababu ya hasadi. Hasadi ni mbaya, aweza mtu akahusudiwa, na hasa wanawake wanajiachia, na haya tushaeleza sana. Wanawake wanajiachia sana wanapokuwa na wenzao, anajiachia kama nywele zake, anakajiachia lile umbile aliyokuwa nalo, akaamua ajiachie kujionyesha vile alivyo. Sasa hawa wanapata nini wewe kwa kikuona ulivyo, zaidi ya kukuhusudu tu?
Matokeo yake akirudi nyumbani anaanza kuumwa, peleka hospitali, kila anachopima hakuna shida, tumia dawa na dawa hakuna shida, lakini kumbe shida ipo na tiba yake ipo. Sasa kuna baadhi ya wanaume pia na wao wanafeli kwa upande huu. Unakuta mtu anakwenda kuoa binti mzima, ima ikatokea mtihani pale baada ya ndoa, na mara nyingi anaanzia pale majanga. Aishaoa, baada ya kuoa unaambiwa twampeleka ukumbini. Ukumbini kufanyaje tena? Huko ndo majanga yanaenda kuanza sasa. Kapeleka ukumbini, mara kufika ukumbini na wewe mume wayajua, badala ya kuzuia unakaa kimya. Matokeo yake kufika kule tu chini, na kwa kazi beba, pepea kwenye hivi, peleka hospitali, katulia, kichwa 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 kichwa, tayari maradhi. Kumbe mambo ya hasadi yameshamgusa au mashayatini. Mume hakubali, anaamua kushindwa kuvumilia, anamuacha. Na mwingine anaoa, anajua, anaambiwa huyu ana tatizo moja mbili tatu, huyu ana mambo ya mashayatini, sema mimi nitamsimamia tu, hamna shida, kwa sababu tayari kashampenda. Akishamuoa akikaa naye, mara usiku anashangaa, maana yake mama shetani anashangaa anafanya jamaa una nini tena hii? Ambia wewe unajua ni shetani pumbavu hapa. Wewe shetani anataka hayo mambo. Shetani wala sio kufokewa. Shetani pambana naye kwa adhkar, kwa ruqya. Lazima umbane pale na ambaye ndio atakao usimame. Sasa unaona kwamba kama unaanza unakimbia mlangoni, unachukua simu. Bwana, hebu njoo jamani hapa naona umekuwa mtihani mkubwa hapa. Utafeli. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inawezekana ukakumbana na huo mtihani, pambana nao. Usifanye maamuzi tu, huu pengine hata kusaidiwa huyu. Ni kweli umemuoa, pengine wao wazazi hawajui. Haya mambo pia yapo, kwa sababu wanawake wengi wanajiachia mitaani. Na ndio maana utaona miongoni mwa sababu sehemu ambazo wanawake wengi wanakumbwa na mitihani ni pale mwanamke anapoingia ndani ya siku zake, akawa ndani ya siku zake, alafu akatoharika, akachelewa kujitoharisha, kwa sababu kuna kutoharika na kujitoharisha. Na wanawake wengi hapa wanakuwa ni wazembe. Mwanamke anapotoharika atakajitoharishe, damu imekatika, basi aoge. Ya, nitaoga, nitafanyaje, nitafanya kadha, nitafanya kadha. Matokeo yake pale pendo anakumbwa na mashetani. Shetani wanapitia pale, si hakuna kinga yoyote, wanapitia hapo. Yeye atajiona hamsi sasa nini, nitaoga tu. Utapita muda wa swala hajali. Kwa hiyo anapozembea katika mambo ya ibadati ndipo panapopatikana mtihani, akapatwa na mashetani. Sasa ukamwoa mwanamke wa sampuli hiyo, msimamie, msaidie, usikate naye tamaa, kwa sababu mtihani wa mashetani inawezekana akakumbwa yoyote, hata kwenye vizazi vyetu. Allah atunusuru, atusaidie katika haya. Kwa hiyo haya mitihani ipo kwa pande zote, inawezekana mwanaume, inawezekana mwanamke. Ni lazima watu wavumiliane na wasaidiane katika mambo ya kheri. Asema asababu sadis ashara, sababu ya 16, allamubaliyatu. Allamubaliya, mwanamke asiyejali wala hapatilizi chochote, hajali wala hapatilizi jambo lolote. Aidan vile vile anasema azawjatu allati yuqalu laha allamubaliya allati la tahtamu bizawjiha itlaqan. Asema vile vile mwanamke ambaye anayeitwa allamubalia, asiyejali, allati ni yule ambaye la tahtamu bizawjiha itlaqan, yeye hatilii muhimu kwa mumewe kwa hali yoyote ile, hatilii muhimu kwa hali yoyote inakavyokuwa, yeye hajali jambo hilo. Wala baitiha, na wala nyumba yake pia. Wala tuhawilu talbiyata hajatihi, na wala pia vile vile hawezi kujaribu kutekeleza zile haja za mume wake. Au matalibihi min husni muasharati, au matashi ya mume kutokana na uzuri wa matangamano, namna ya kutangamana vizuri, hawezi kujaribu hayo mambo. Yeye ajali, sema hivyo atakavyokuwa na iwe bwana, mimi namfuatilia ikawa nani. Au ihtimami bishuuni almanzili, au pia kufanya umuhimu katika mambo ya nyumba.
ndani ya nyumba, hajali jambo hilo. Wa adamu ihtimami almar'ati bibaitiha wa atfaliha wa zawjiha, na kutokupatikana kufanya umuhimu wa mwanamke nyumba yake, kadhalika kufanya umuhimu wa mwanamke kwa watoto wake, kadhalika kutokumfanyia umuhimu mumewe. Hadha yakunu daiman qawiyan min da'aimi talaqi, jambo hili linakuwa ni miongoni mwa nguzo katika nguzo za talaka. Daima ni nguzo. Azauju inda dhalika yash'uru, mume katika hali kama hiyo yeye sasa atahisi ya kwamba bi annaha la tuhibbu, huyo mke hanipendi huyu, hampendi mumewe. Mume lazima ahisi hivyo, kwa mimi nakaa naye lakini hata hanipendi, sababu hajali mambo yangu, hajali watoto, hajali nyumba, kila anachomwambia yeye hapatilizi. Asema la tuhibbu, kwamba wewe hampendi, au tahtamu bi, au pia hamfanyii umuhimu, kwamba mke mwenyewe hata nifanyie umuhimu bana. Asema kad yuaddi bihi hadha ila shu'uri bilqaswati, jambo hili hupelekea kuhisi sasa ususuavu, kupatikana ususuavu bilqaswati ma'aha, wana ususuavu pamoja na mke. Wayusbihu zawju ghaira muhtammi biha, kisha kitakachojiri sasa mume, jambo ambalo litakalomjia ni kuto kumfanyia umuhimu yule mke, kwamba sasa ikiwa yeye ndio huyu, mwisho wake inakuwa nini? Ni mume kuto kupatiliza mkewe. Wayusbihu zawju ghaira muhtammi biha, mume anakuwa si mwenye kumpatiliza mke wake. Kila anachokisema mwanamke mume hatopatiliza. Wa ghaira mutaatifi ma'aha, kadhalika inakuwa tena hakuna huruma pamoja naye, hatamuonea huruma. Na haya ni mambo yanatokea katika ndoa, watu wanapoishi, yakitokea baadhi ya mambo hasa kwa upande wa mwanamke, yakawa yale mambo yanamwathiri mume, basi mume inafikia wakati anakuwa hajali tena. Kinachoendelea, watabda'ul mashakilu walfurqatu walghurbatu wa adamu at-tarabuti bainahuma. Kadhalika watabda'ul mashakilu, yanaanza matatizo sasa, matatizo yanaanzia hapo. Walfurqatu, kadhalika na kufarikiana panaanzia hapo. Walghurbatu, kadhalika na ugeni, hakuna tena mafungamano. Yani mafungamano yanakuwa yameondoka, kunakuwa kuna ugeni kwa kila mmoja na mwenzake. Wa adamu tarabuti bainahuma, kadhalika na hakuna tena kufungamana baina yao, kila mmoja anaingia anatoka zake, anakwenda anakotaka. Huyu haagi, haombi ruksa, mwanamke haombi ruksa, mume haagi. Maisha yanakuwa ni hayo ya ndoa, watu wanapishana. Ndio ile na bwana mmoja alikuwa hasemi na mkewe. Sheria imeelekeza kwamba mwanamke anapokuwa anafanya mambo ambayo yako kinyume na sheria, basi mwanaume ana haki ya kutokusema naye yule mume, yani yule mke hasemi naye. Sasa mwanaume anataka kutoka muda wa saa 11 alfajiri, mwanamke huwa anaamka mapema, anafanya mambo yake na hawasemi sasa. Na huyu mume akaona hapa mimi nitapitiliza, nafanyaje hapa? Alichokifanya akaandika karatasi, anamwambia mkewe kwamba ikifika saa 11 naomba uniamshe. Mke alipokuja akaisoma ile, akalala. Ifika saa 11 akaamka yule mwanamke akaandika, amka, imefika saa 11. Mume kalala mpaka saa 1 kasoro. Ndio akasema, mimi sikwambia uniamshe. Akamwambia, uliniambia uliandika? Si niliandika na mimi hapo. Allahu almusta'an. Kwa hivyo ni mwanamke kuto kujitambua. Kiona hivyo basi pengine anataka kujirudi, na pengine anaona kuna unafuu, kuna hali hiyo inaweza kuwa. Kuna wanaume wengine akamuona mke wake anafanya makosa ya kisheria, akasimama naye yule mke mpaka mke akaanza kukaa sawa.
Lakini namna ya kurudi mume anashindwa sasa. Hao ukishaona mwanamke amekaa sawa, endelea naye mazungumzo. Mwambie sasa hapa mke wangu napatia, tutaendelea kuishi. Nataka tuendelee na haya maisha. Na mimi ukiona kwangu kuna moja, mbili, tatu ambayo si sawa katika dini, na nafasi ya kuniambia. Haya ni maisha ya dini. Lakini sio ukimwona anafanya vizuri wewe ujali. La, utaharibu. Itafikia hatua sasa atashindwa kusema aseme wapi, kama tutakavyoona mbele miongoni mwa maelezo ambayo Sheikh ameyatoa na mwongozo. Ya kwamba inafikia wakati mke kama anaongea, atakuongea na wewe au ni msemaji, msikilize, umpe fursa hiyo. Unapomnyima hiyo fursa, maana yake unamfungulia milango mingine atachezewa na shetani. Kwa hiyo lazima utumie hiyo fursa, umeona anaelekea katika msingi wa sawa. Kwa hiyo alghurbatu kadhalika na ugeni wa adamu atarabut bainahuma, na kutokupatikana kufungamana baina yao. Fala budda min alinayati bijamali albayt, asema hakuna budi, lazima kufanyiwa muhimu uzuri wa nyumba, nyumba iwe ni nzuri, lazima ifanyiwe muhimu jambo hilo. Wal inayati bil jamal fil jismi wal libas, kadhalika na umuhimu katika uzuri katika kiwiliwili, kadhalika mavazi. Walihtimami bilhindami, walihtimami imeandikwa walihtimamu, sasa inakuwa walihtimami kwa sababu ya atfi. Walihtimami bilhindami bila shaka, wazina kadhalika na kufanya walihtimami, kufanya umuhimu katika masala ya kuisimamia nyumba. Alihindami zile kazi za ndani, kazi za nyumbani, mwanamke ataikana afanyie umuhimu kuzisimamia zile kazi za nyumbani. Wazinati kadhalika na mapambo, kwa sababu mapambo kuna khalqiyatun wa muktasabatun. Mapambo yamegawanyika kama anavyosema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, ya kwamba mapambo yamegawanyika aina mbili, kuna khalqiyatun na muktasabatun. Kuna mapambo ya maumbile. Mapambo ya maumbile ni yale maumbile ya mwanamke, uzuri wake, umefahamu, uso wake, yale maumbile alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamiana? Inatakikana patilizwe na hifadhiwe, sio kuyachaniza kama leo utakavyoona baadhi ya wanawake, na shekhe pia uzuri ameeleza huku mbele ya masala. Kwa hiyo kadhalika na muktasabatun, na mapambo ya kuchuma. Kuna mapambo ya kuchuma kama vile wanja. Mwanamke ataikana awe anapaka wanja, apake hina mikononi. Mwanamke ataikana tofautiane na mwanaume. Na Mtume salama kama ilivyokuja katika hadithi ambayo baadhi ya wanachuoni wameisahihisha au hasanahu baadhi ulama, kwa maana Mtume salama alikuwa nyuma ya pazia, alafu ikaingizwa karatasi. Mtume salama akaukamata ule mkono pap, akauliza mkono wa nani huu? Akauliza mkono wa mwanaume au mwanamke? Akasema mkono wa mwanamke. Mtume akauachia, akasema kwa nini usiutie hina ukatofautiana na mkono wa mwanaume? Kwa maana mkono wa mwanamke ataikana utiwe hina au piko nyingine khidhab, atakana atie hina, lakini sio kutia hina mwanzo mwisho, alafu kazi akifika sokoni, Huseni salamu aleikum, makwapa nje, hina yote nje. Utaratibu gani huu? Tabia mbaya kabisa hii. Wanawake wengi wako hivyo, anapaka zile piko alafu anavaa dira ambalo la mikono kata, ile mikono mifupi ile. Kwa hiyo akifanya hivi tu makwapa nje na manyoya yake yale, salamu aleikum. Jamani, nini tena hii? Mbona kazi hapa? Wanawake wajitambui wengi wako hivyo. Na huyo anatoka nyumbani na mume, wakati mwingine mume anayeona ya mambo wala asemi wewe umevaaje, sio jambo la sawa. Kwa hiyo mwanamke atakana apake mambo kama hayo. Lakini pia na nyinyi mwe mnanunua, kwa sababu kuna malalamiko mengi yanakuja ukiongelea masala ya mapambo kwa wanawake, waambiwa ustadhi hawanunui. Wanunulieni mapambo wake zenu. Katika vitu ambavyo wanavipenda wanawake ni kujipamba. Mwanamke anapenda kujipamba na anapenda amuonyeshe mume, lakini unakuta pia wanaume wangapi ambao hawapatilizi wake zao, kumtazama tu hana muda huo, ni mtihani. Sasa unajua kutazama viruka mikojo humu barabarani humu, kuoga pia vijui Vikushughulisha vya umu. Yaani kuna wanawake umu anapita umu, anaoga usoni tuna miguu, akivua gauni kama kenge, huku mweusi. Na wakati mtu akivaa nguo akistiri, akivua nguo anabadilika rangi. Hivi ndivyo ilivyo. Watazama wake zetu wanaojistiri, anaivaa hasa hijab ya kisheria, akivua zile hijab rangi yake mwili inabadilika. Lakini unamuona mwanamke miguu hii, eti miguu rangi si ya Fanta, hii rangi ya Fanta, akivua huko za mgongo, Allahu akbar, huu ni kenge au kinyonga? Haieleweki, kwa sababu haogi. Kuna ndugu yangu mmoja alipata mtihani huo, wallahi alipata mtihani huo, ni salafi. Anasema shehe, huyu mke haogi, huyu haogi. Ah, wewe huogi? Haogi. Sasa nini sasa? Sio sawa, ni mtihani. Wapo wanawake wa sampuli hii wengi, ni vituko vitupu. Na wakati mwingine mtu mwanaume anaweza kawa anaoa anaacha, sio tabia yake, anakumbana na majanga kama haya. Kuna mwingine alipikiwa mboga, unajua mipapai, majani ya mpapai unajua, alivooa mke alichuma ile akamtwangia akampikia, mume alivyokula hivi akala, alihalisha. Anamuuliza, wewe mboga gani umepika hii? Asema mpapai. Wallahi billahi taala, mtihani sana. Ambia mpapai ni mboga. Asema mimi najua unaliwa, kwani usiulize? Ni vituko sana. Alikwenda anakutana kila aina cha kituko, kamwacha. Wewe ni matatizo jamani. Allah atupe subira katika hizi ndoa. Na sasa sisi wenye kuoa ndio tunaonekana tuna mtihani. Maana unaweza ukaoa mke wa kwanza mtihani, ukaoa wa pili na matatizo yake, ukaoa wa tatu, pengine wa nne ndio akawa nafuu. Sasa watatu ndio wafanyaje hao? Ukiangalia huyo ana matatizo 10 kidogo, yule ana matatizo 7 kidogo, huyo ana 9 au 12, yule wa nne kidogo. Sasa basi pambana kidogo unaweka sawa, atakayeweza kwenda na wewe mtenda naye. Lakini usijenge ile mazingira kuwa unaacha kwa sababu ambazo sio sababu za msingi. Allahu almusta'an. Kwa hivyo wanawake pia wanahitajia kuandaliwa yale mapambo kwa mujibu wa sheria. Wazinati lirajuli amrun tayyibun, na mapambo kwa ajili ya mwanamume ni jambo zuri. Mwanamke akajipamba kwa ajili ya mumewe. Kadhalika akasema kullu hadha matlubun wa tayyibun, yote haya ni mambo yanayotakikana na ni mambo mazuri pia, na ni mambo mazuri. Wa yuhibbuha ar-rajulu, na mwanaume anayapenda mambo haya. Mwanaume anapenda kwa hakika. Mwanamke unaweza kumwekea mazingira. Sasa leo wewe unakuta mtu anapenda, kuna watu mitaani humo hapo na mtu anatamani mwanafunzi, yani mwanafunzi wa shule ambao hawa wanaovaa sketi za blue. Kwani unashindwa kushona sketi kwa mkeo? Mshonee sketi na shati la shule, wewe unamwambia kila Jumatatu na Jumanne unavaa. Sio umemaliza. Shida nini? Tena mwambia shona fupi na uishia hapa. Acha zile. Yuko ndani. Ukiingia na kupokea na sketi ya shule. Allahu almusta'an. Si basi umemaliza. Au kama mengine ukieleza utaona kama hivyo ndivyo ilivyo. Weka ile mazingira. Umepita huku, umepita wapi, ukokota ukota, nenda pale Memoria pale. Unaokota vile vijinguo, kuna vinguo fulani vile vidogo vile, vingine kama neti. Anavaa kile kama neti kile. Mko wewe na yeye. Kina matundu mwili mzima. Sasa kuna haja gani ya kuhangaika kuangalia hawa ambao kuoga pia hawajui? Kwa sema yuhibbu hazauju. Na hili jambo alisema siku moja yule bwana, kama mlimsikia yule Gwajima. Yule Gwajima alisema, akasema mimi katika mambo ambayo nayapigia saluti, yule mchungaji yule, nayapigia saluti kwa Waislamu ni mavazi ya wanawake wa Kiislamu. Asema mavazi ya wanawake wa Kiislamu yanapendeza sana na yana heshima. Na huu ni ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah anamwambia mtume salama, ewe nabii, sema waambie wakezo kadhalika na mabinti zako na wake waumini, Yudnina alayhinna min jalabibihinna, washushe shungi zao mpaka chini. Wakifanya hivyo itapelekea kujulikana kwamba hawa ni wanawake wema, hawatopata maudhi. Bali sio tu hivyo, wanapendeza ukiwatazama kiuhalisia. Hata watu waovu pia wanaogopa, wale waovu wanaogopa, maana wanaona naweza nikamsemesha huyu, kumbe nkabibi kana miaka 60. Utamjuaje? Huwezi kumjua. Pamoja na kwamba sasa hivi kuna baadhi ya waovu fujar au afjarun nas, waovu katika watu wanapitia katika mavazi haya ya kisheria. Wallahi hawa watu, kwa sababu hawa wakipitia njia hii, maana yake nini? Ima ifikie hatua serikali isimame kuzuia suala la hijab au baadhi ya sehemu kwa sababu ya waovu wa sampuli hii. Sisi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awafedheheshe kila yule ambaye mwenye tabia hiyo ya kuchezea sheria ya Allah. Kuna wanaume wanavaa hijabu wanakwenda kufanya matukio ya uovu. Kitu gani wewe unakijenga kama sio kuwekwa mazingira magumu kwa wake zetu au kwa wanawake wa Kiislamu? Hakuna zaidi ya hayo. Serikali inajua kwamba hawa wanaovaa hivi hawana matatizo. Kwa sababu mimi nilimsikia dada mmoja kiongozi wa Zanzibar kule akieleza ya mambo, asema kuna matukio yanatokea, kuna mtu kakamatwa. Sasa huoni kwamba kuna sura gani inayoletwa leo? Maadui wa Uislamu na maadui wa Waislamu ni wangapi ambao wanapiga vita suala hijab? Ni wengi. Utakwenda katika maofisi na wengine nao ofisi za serikali wameajiriwa tu kwa sababu ya tonge, lakini kwa sababu hawana adabu wakaona wapitie mule kwa lengo la kuwadhalilisha wanawake, kwamba akifika pale anamwambia toa hijab, hatukujua wewe nani. Fajir wewe, mtu mwovu. Haya mambo wakati mwingine yanasababishwa na wakati mwingine wakapitia waovu kutaka kuwadhalilisha wake zetu. Jambo hili si la sawa, kwa sababu muovu siku zote anajulikana, anajulikana. Kwa asema wayuhibbu azawju, na anapenda jambo hili mume, suala mapambo, wa matulubu min azawjati, na inayotakiwa kwa mwanamke, hatta la yakuna dhalika at-taksiru, mpaka lisiwe kwa jambo hilo uzembe, dhari'atan lahu linnadhari ila ghairiha, kuwa ni njia kwa mwanaume kupitia kutazama ila ghairiha, kumtazama mwanamke mwingine. Ndio hayo sasa, kwa maana yeye mkeo au mwanamke wa Muislamu au mwanamke wa mwanaume, isije akawa yeye ni sababu ya kutokuwe kujipamba, ikawa mwanaume akatazama wanawake wengine ambao sio mkewe ambaye anajipamba, ima akapita mitaani au wapi, shetani akamchezea akamtazama mwanamke mwingine, au zawaji min ukhra, au kuoa mwingine, pengine huyo akamwacha akaamua kumuoa mwingine. Kwa nini? Mwanamke mwenyewe hajitambui, kila anapoelekeza haelewi. Wapo wanawake wa sampuli hiyo. Allahu almusta'an. Asema naqulu laha, tunasema kumwambia huyo mwanamke, ya amatallahi, ewe mjakazi wa Allah. Kijakazi miraatuki hiya zawjuki, kioo chako ni mumeo. Wewe mwanamke, kioo chako ni mumeo. Ni mwanamke atakikana ajue, hata mwanaume pia. Mwanaume una ndevu zako mwenyewe, ushapaka mafuta, unavaa kanzu, atake kutazama ni mkeo ndio atakwambia, au usivae hiyo kanzu, vaa hii, yeye ndio atakwambia, na wewe huo unaelewa. Kuna wangapi mtu akiambiwa usivae kanzu hiyo haelewi, usinipangie, unasikia? Yeye anapenda bwana, anapenda kuone unavyo. Ukitaka kutoka hebu njoo kwanza. Mbona kajita juzi, niwaambie sakisa juzi, juzi yani siku kama mbili hivi. Hapa hapa Moshi hapa nimekutana na mzee mmoja. Kuna siku moja niliingia nikakutana na mzee mmoja. Yule mzee mimi alivyoniona akasema, da, unajua bana, nyinyi mnawacha ndevu mnapendeza sana, hasa mnaozipatiliza hizi ndevu. Sasa mimi sio Muislamu, lakini yani naona mnapendeza sana, tofauti na sisi ambao tunaonyoa, kwa sababu tumekuwa mazingira hayo ya kunyoa. Lakini kuna wengine bwana, unakuta ndevu zimebeba majani. Wallahi nilicheka sana.
Sasa ndevu zimejaa majani. Nikamwambia hao ni watu ambao ima hawapatilizi na wake zao au yeye mwenyewe hajipatilizi. Akasema ni kweli kabisa. Kwa hiyo ndevu inatakikana mzipatilize, msiziachie. Ndevu nakuta zingine ziko kwenye sikio, zingine zimesimama hapa, zingine zimekaa hivi. Inakuwaje bana? Haiwezekani. Ndevu lazima uzichane, zipatilize, zitie mafuta. Hata kama zimeota mbalimbali, zilembe hivyo hivyo. Usione kwamba eti ndevu zimetoka hapa mbili au tatu usema mimi naziondoa kabisa. La, ziache. Allah ndio kakupa hizo. Na Mama Aisha anasema heshimatu rijal al-lihya, heshima ya wanaume ndevu, heshima yao ni ndevu. Unafahamiana? Na hii hakika hii, yaani nataka kitokee mwanaume, unajua yule mwanaume, lakini mwanaume wakati mwingine akatokea labda kavaa kanzu zile, kuna kanzu fulani zile hata zieleweki. Sasa akachungulia kusema bora katokea dada, dada njoo. Anambia wewe mimi sio dada. Basi amani. Kwa sababu ndevu hana. Nini sasa? Sura yenyewe ndio hivyo. Ndevu bwana takana ziachwe. Sasa mtu mwingine akamwambia ndevu ni uchafu tu. Wewe ndevu unazijua? Akamwambia nani ndevu ni uchafu? Leo kuna watu wanachukia ndevu. Eti unakuta mpaka watumishi pia wa serikali. Serikali haijaweka utaratibu kwamba mtu akiwa ni mfanyakazi wa serikali, ima ni mwalimu, kuna waraka wa wafanyakazi upo. Kwani sisi tushaupitia, mimi binafsi nishaupitia, sijawahi kuona kwamba unakataza ndevu pale. Simpo mfanyakazi hapa, niambieni upo, yapo mashati hayo. Watumishi simpo hapa. Hakuna jambo hilo kwamba hakuna suala la ndevu. Lakini unakuta eti mtu anasimamia tu mitihani. Tena mitihani yenyewe ya chuo kikuu, chuo kikuu. Anaweka masharti kwamba wewe huruhusiwi hapa. Kwa sababu wewe mtu anasomea udaktari au anasomea kitu gani? Sasa au anakwenda kuajiriwa, kaajiriwa anakwenda kwa ajili ya kupokelewa, anafika pale anaambiwa bana tunakupa kazi hii lakini ndevu. Wewe ndevu zinafanya nini hizi? Kwani ndevu zinachoma sindano mtu? Ndevu zina kazi gani na udaktari? Wewe angalia udaktari wangu. Alhamdulillah. Katika wakati tuliokuwa nao masalafi, huu ndio uhalisia. Allah awabariki na awazidishie vijana wengi ambao wamesimama katika dawa tu salafia, katika manhaji salafi. Kwa kweli wakiwekwa katika majukumu wanatekeleza. Juzi kama wiki mbili hivi, kuna ndugu yetu mmoja, sitaki kumtaja jina, Allah muhifadhi, Allah mbariki na mthibitishe katika hilo. Kama wiki mbili au wiki tatu, kitu kama hicho imepita. Huyu ndugu yetu alikwenda kufanya kazi sehemu, kachukuliwa na mtu binafsi kwenye hizi unaita dispensary, sio nini hizi hospitali ndogo ndogo hizi, akapelekwa kwenda kufanya kazi zile. Ni daktari mwenyewe anasema aliyoyakuta pale, yale aliyoyakuta pale ni mambo ya ajabu sana. Yule ambaye ndio mhusika wa hospitali ile pale, anamwambia yule bwana vitu alivyokuwa akimueleza, anamwambiaje? Anamwambia sasa, wewe bwana sikiliza, hapa sisi tunafanya vipimo na tunatoa dawa. Kwa hiyo mgonjwa yoyote utakayekuwa umempatia vipimo, hakikisha ile majibu mimi niyapate, alafu mimi ndo nitakayetoa maelezo ya dawa zake. Yaani wewe mwenye hospitali ndio nampa maelekezo yale. Asema na ni kweli, mimi nikashuhudia kama mara moja hivi, nikaona mimi nimesomea udaktari, yeye kaniajiri. Asema baada ya pale nikamwambia kuna mgonjwa tumepata, wanahitaji wenyewe yani hana shida yani. Sasa akasema na huu tumekuta hana ugonjwa wowote. Akamwambia andika dawa fulani na dawa fulani na dawa fulani. Huyo mwenye hospitali anamwambia kijana wa kisalafi. Akamwambia sasa inakuwaje? Akamwambia ndio hivyo hivyo, mimi ndo nafanya hivi. Hasa jiulize, ni watu wangapi wanaua watu kwa njia hii? Watu wangapi wanakwenda hospitali wanapewa maradhi ambayo hawana? Kwa sababu yeye anapima alafu anakuandikia na kukwambia una ugonjwa huu na huu na huu. Kwa hiyo utumie dawa moja, mbili, tatu. Huna maradhi, kwa kutumia dawa hizi utaleta maradhi ambayo hayapo. Binafsi alinitaka ushauri. Mimi nikatoa ushauri wangu na nikamshirikisha Sheikh Kondo Abul Alia, na yeye akatoa ushauri wake, tukamtumia yule laki ushauri ambao tuliompa sisi. Na hii ni nasaha kwa kijana yoyote daktari wa kisalafi, tutakwambia sehemu kama hiyo acha, bora uache kazi. Tukamwambia acha kwa ajili ya Allah, huna kazi, huna riziki, Allah atakupa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu khairan min dhalik, yoyote mwenye kuacha chochote kwa ajili ya Allah, Allah atambadilishia bora zaidi ya kile. Yule bwana aliacha kazi, kesho yake kaajiriwa na serikali. Wallahi billahi taala. Sasa huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala, ndio anayetoa riziki. Si umenifahamu? Na inatakikana mtu akipata kazi asianze kufikiria kwamba nikiache na kuwaje. Fikiria wale utakaowaua wewe. Hii ni dhima mbele ya Allah, utakwenda kuulizwa umeua watu wangapi kwa maslahi ya tumbo lako. Kwa hiyo haya ni mambo lazima tuwe nayo makini. Alhamdulillah, vijana wa kisalafi hili jambo kwa hakika wengi wao wana msimamo katika hili na Allah wathibitishe, na ni wa kweli.